Mheshimiwa His Excellency former Vice President ambaye ndiye party leader wa Wiper pamoja na governors wote. Sisi letu tumekuja kusema ni pole. Tafadhali tutulie. Tutulie. Asante, tutulie. Tumekuja kusema pole kama kipande kidogo cha kina mama wa Wiper Women Patriots, kukupatia pole kwa sababu mama, ulipopata msiba siwe peke yako, ni sisi sote tulipata msiba huu. Hao mama wametoka Mombasa, wengine wametoka Ukambani wote, na tulimpenda baba sana. Na sisi tunasema kwamba mama, vile baba alikuwa ndiye simba wa siasa, akina mama wakaona waweze kukuletea zawadi ya simba ambao utakuwa ukiweka pale nyumbani, unaangalia, unamkumbuka baba. Na Mama Ida, you are a special lady. If you manage kuweza kumanage simba ambaye alikuwa anaogopewa Afrika mzima na ulimwengu, mama, we value you, we adore you na tunakupenda kwa sababu success ya demokrasia ya Kenya inapozungumziwa, hakika Ida haukosi katika historia ile, kwa maana ni wewe ulikuwa unamwezesha baba kuweza kuwa na confidence ya kwenda mbele despite mambo yote ambayo alipata. Tunajua aliteseka sana kwa sababu yetu. Uhuru tulio nao leo ni kwa sababu ya sacrifice yako na baba. Tuseme hivi ya kwamba urafiki wa baba na Mheshimiwa Kalonzo ni Mungu alileta. Please. Uhuru huu ni urafiki wa Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo na Raila ni Mungu alileta, kwa sababu Mheshimiwa Raila aliteseka sana, na wakati alianza kupigania demokrasia, yeye alikuwa tunamuita baba wa maandamano. Na basi waliposhikana na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo akaanza kumfundisha Raila mambo ya diplomasia, manake alikuwa ni mdiplomasia. Lakini naye Raila akamwambia kwamba wewe hujui kwamba ukitaka uongozi uweze kutengezeka Kenya ni lazima saa ingine utumie nguvu kidogo. Tukamwona mwanadiplomasia Kalonzo Musyoka amekaa barabarani anaitisha haki. Mheshimiwa Kalonzo alikuwa anatayarishwa na baba kwa sababu ya mambo yanayokuja. Na kusema kweli, we respected Raila even up to death mpaka leo. Wamama wengi walitaka kuja hapa, lakini tukawaambia tafadhali, mama pia anataka tuende tu wachache, tutakuja kuwaletea habari baadaye. Mama Ida, feel loved. We are going to be with you. Urafiki huu hapa na watu wa huku pamoja na baba Raila ni tumekuja ku cement leo ya kwamba we shall stay that way. We'll continue loving you. We will continue praying for your family, na watoto tuwaombee kabisa. Basi wamama wa Mombasa wamekuja na leso nyingi, wakasema Mama Ida hatawahi kujifunga kununua leso tena, zimekuja kwa wingi. Naomba binti yangu Mrs. Kennedy Kalonzo aweze kukufunika na leso, na Mama Ruth akuje mbele naye.
Nisikie nduru za kina mama, mami wetu akifungwa.
Mama Sister Ruth, umemsomea? Soma na mic mami. Yes.
Kanga yetu inasema wema wako ni hazina ya milele, tukimaanisha wema wa Baba Raila ni hazina ya milele.
Amen. Thank you. Hii ingine, oh, thank you. That's beautiful. Asante. Mama, Sister Ruth. Sister Ruth, thank you. Ngoja kidogo. Alisoma tu. Time imeisha. Asante. Basi tunapomaliza mama, tumekuja na mambo mengi. Wow. Thank you. Hapa kuna kitu. One thing Mama Ida, kile tumeleta zaidi kikubwa ni upendo. We have brought in our love, and I can see here there is a Bible and a book. I know you'll be given many Bibles, lakini kitabu hiki kitakufanya ukae karibu na Mwenyezi Mungu, uendelee na kuombea Wakenya ili ile kazi Baba Raila alifanya isiishe, iweze kuendelea na ikae katika mioyo ya Wakenya.
Tumekuletea pia machungwa na mambo mengi yako kule, lakini ni sample ya kwamba huko Ukambani tumetoka na huko si dengu peke yake, hata machungwa yako. Asante. Empatie mama hii, atapatia marafiki zake mwenyewe, atajifunga yeye mwenyewe. Hizo ni leso za Mombasa. Mama, Mungu akubariki na ujue unapendwa sana. Thank you, mami.
Mama anapata leso mingi sana, kwa hivyo hapa Bondo hatutaki kuona wanawake wanapeana chakula bila leso.
Thank you.
Asante sana, asante sana Wiper Democratic Front Women League.
Thank you. Kabisa.
God bless you.
Asante.
God bless mama.
Amen. Yeah.
Anaona mama sasa hata amevalishwa kuwa Wiper. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Na hawa mama ni wajanja sana. Hiyo kala Wiper wamechanganya na ya ODM. Sasa hii kitu imeisha bana. Si ndio?
Ma ukimaliza period yako ya morning, we'll invite you, you come, utembee huko kote, Wakamba wakikuona, Wakikuyu wakuone, wale makabila zingine mpaka huko Mombasa watakuwa wanaona baba ndani yako. Naomba utembee na tunashukuru.
Asante.
Thank you.
Asante, asante, asante. Twasema, twasema, twasema. Asante, asante. Nataka kumuita Senator Kio kwa niaba ya all the senators, na nataka niulize kwa kifupi ile guru ya wakulima. Hebu kujeni hapa tafadhali, timu kutoka Nakuru ya wakulima kujeni hapa ili tumalize hii maneno ya matunda, nyanya na kila kitu, tujue ni gani mama atatugawia tukielekea nyumbani na ile tutabaki nayo. Kwa hivyo mama, nitakuita tena hapa mbele. Hawa ni wakulima kutoka Nakuru ambao wamejitayarisha, wanataka kuja kukupatia vitu za kukaa kwa hii boma, kwa sababu wageni wataendelea kuja. So team kutoka Nakuru. Yes. Mama, asante. Asante sana.